Bonjour. How are you? Hamujambo. Naitwa Grandmaster Sure. Kiongozi wa 12 wa ibada za mafanikio. Nafahamu watu wengi wanajaribu kunitafuta, wanajaribu sana kunitafuta bila mafanikio na kuishia kwa mikono ya matapeli ambao wanatumia akaunti zangu kudanganyia watu kwamba wao ndio Master Sure. Na watu hao ukiwapigia video call hawawezi kupokea. Cha kwanza, my mobile phone number +255 747 1955 17, 07 0747 1955 17. Check me on WhatsApp or 71 0714 999997. Hizo ndio namba zangu. Nafahamu kila mtu anajiita Grand Master. Tunajua kwenye ukweli na uongo upo. Akaunti hii ya Instagram ya Grandmaster Sure ndio akaunti yangu official. Matapeli wanatumia akaunti nyingi sana na wameweka namba zao za simu nyingi na pengine wana video kuliko mimi, kwa sababu mimi sio kila kitu huwa na post, lakini wao huchukua na kupost na kuwadanganya watu. Cha kwanza, unipigie video call. Unipigie apele video, pigia video call uhakikishe ni mimi Master Sure na nazungumza kwa ufasaha, sio nichukue, maana yake wana tabia ya kuweka screen picha yangu inaonekana ni mimi ndio nazungumza. Na mtu yoyote asikuite kutoka Kongo, Uganda, Kenya, Burundi, njoo bila kuconfirm kama ndio Grandmaster Sure. Na usitume pesa ya bag ya Rijas, pete ya mafanikio, kama hujaonana na mimi ama kunitafuta. Mimi napatikana. Jambo jingine, Freemason ni maendeleo na mafanikio. Tunaamini kupitia mamlaka za uumbwaji, lakini tuko chini ya mamlaka za tawala zote. Tuko chini ya mamlaka na tunasikiliza sheria zote na katiba zote za nchi. Kwa hiyo mtu asikudanganye, Freemason ni chama cha watu wanaopinga sheria za nchi, wanaopinga dini na imani nyingine. Hapana. Kila mtu kama alivyokuwa na uhuru wa kuabudu bila kuvunja sheria, basi na sisi tuna uhuru huo kutoka katika mamlaka za Ananki na Enki. Kwa hiyo sisi tunaamini tuliumbwa kwa pamoja. Hatupingi imani ya mtu mwingine, lakini tunaiweka imani yetu katika nguvu ya mafanikio ambayo tulipewa. Kwa hiyo unapoungana na sisi unaungana na nguvu za mafanikio, lakini usiondoke katika imani yako hiyo. Hatumwambii mtu ondoka katika imani, hapana. Imani yako baki nayo hiyo hiyo. Kila mtu ana imani yake. Kwa mazungumzo hayo basi niwatakie masiku mema kwa kipindi chote, na baraka na fanaka ziwe juu yenu. Samwit.